Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Muliro Jumanne Muliro ametoa tathmini ya hali ya kiusalama inayohusisha mikoa ya kipolisi Ilala, Temeke, Kinondoni, Pwani na Rufiji ambapo jumla ya watuhumiwa 632 wamekamatwa. Kamanda Muliro ametoa tathmini hiyo leo mbele ya waandishi wa habari ambapo pia amesema kwamba risasi 53, magari 9 na pikipiki 65 za wizi pia zimekamatwa.
Hali ya usalama inayohusisha mikoa ya kipolisi mitano, ambayo mikoa hii inajulikana kama mikoa ya kipolisi iliyo ndani ya kanda namba 2. Mikoa hii ya kipolisi ni pamoja na mkoa wa Temeke, mkoa wa Kinondoni, mkoa wa Ilala, mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa kipolisi wa Rufiji. Mikoa hii tarehe 21 Machi walikutana na kufanya tathmini ya hali ya usalama katika maeneo ambayo tumekabidhiwa kuhakikisha usalama unaimarika. Na tarehe 21 Machi mwaka 2022 tulikubaliana wote kwa pamoja tuwe na operation maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hali ya usalama katika maeneo yetu inaimarika. Operation hii ililenga kuzuia na kupambana na makosa yanayohusiana na unyang'anyi wa kutumia silaha, lakini makosa ya unyang'anyi wa kutumia nguvu, makosa ya wizi wa magari pamoja na wizi wa pikipiki, lakini makosa yanayohusiana na usafirishaji, utumiaji na uuzaji wa madawa ya kulevya, madawa ya kulevya ya viwandani pamoja na yale ya mashambani. Lakini pia operesheni hii maalum ililenga kukabiliana na kuzuia na kuwakamata watu wanaojihusisha na matukio ya uvunjaji, lakini pia iligusa katika masuala ya wizi wa mifugo. Operesheni hii ililenga pia kudhibiti vitendo vya uvunjaji wa sheria za barabarani. Na katika kipindi hiki ambacho operesheni hii imefanyika kwa mafanikio makubwa, jumla ya watuhumiwa 632 wa makosa mbalimbali ya kijinai pamoja na yale ya usalama barabarani walikamatwa. Lakini pia operesheni hii imefanikiwa kukamata silaha 5 za moto na risasi 53, magari 9 ya wizi yamekamatwa, pikipiki 65 za wizi zimekamatwa, lakini watu wanaojihusisha na utengenezaji na uuzaji wa pombe haramu ya gongo wamekamatwa, ikiwemo mitambo ya kutengeneza pombe hii haramu 15, pipa 70 za pombe haramu ya moshi zimekamatwa, lakini pia zaidi ya lita 773 za pombe hii haramu imekamatwa, madawa ya kulevya ya viwandani yani heroin kete 88 na gramu 250 zimekamatwa, bangi zaidi ya gunia 31 zimekamatwa pamoja na kilo 46 za mbegu za bangi, kilo 46 za mbegu za bangi zimekamatwa, mirungi zaidi ya kilo 4.5 nayo imekamata, jino la tembo moja limekamatwa, lakini vifaa mbalimbali vya kielektroniki kutokana na makosa ya uvunjaji wa nyumba usiku na kuiba zikiwemo TV na vyombo mbalimbali navyo vimekamatwa. Kwenye upande wa usalama barabarani, watuhumiwa 36 waliojihusisha na kufanya makosa Ya kuyapita magari mengine kwa njia ya hatari, yani overtaking, wamekamatwa. Watu waliokuwa wanajihusisha na kuendesha magari kwa mwendo kasi 83 wamekamatwa. Watu waliokuwa wanaendesha magari baada ya kukaguliwa na kugundulika ni mabovu ambayo yanaweza kusababisha ajali, magari 840 yamekamatwa. Lakini watu ambao wanakiuka alama za barabarani, kupita kwenye zebra cross, sehemu yenye taa nyekundu, wao wanapita, watu zaidi ya 270 ambao ni madereva wamekamatwa. Lakini pia baadhi ya watumishi wanaoendesha magari ya serikali 22 wamekamatwa kwa kufanya makosa mbalimbali ya usalama barabarani. Operation hii pia ilikamata zaidi ya raia 45 wa Ethiopia na Somalia. Baada ya kuwakamata watuhumiwa hawa walikabidhiwa kwenye jeshi la uhamiaji kwa hatua zaidi za kisheria. Kutokana na operation hii, tathmini ambayo imefanyika ya haraka haraka kwenye mikoa yote ya kipolisi ambayo nimeitaja, ambayo ni Temeke, Ilala, Kinondoni, Pwani na Rufiji. Operation hii imetoa matokeo mazuri ya masuala ya kiusalama, na maeneo hayo ambayo nimeyataja kumetokea upungufu wa makosa ambayo yalikuwa yakitendeka katika mikoa yetu. Makamanda wote wa maeneo haya wote tumekubaliana kwamba ushirikiano huu wa kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini kudhibiti vitendo vya kihalifu kwa kupambana navyo, tutauendeleza. Operesheni za pamoja za mikoa na wilaya hizi zitaendelea, na hii ni baada ya kubaini kwamba hakuna haja ya sisi kuweka mipaka katika kuzuia vitendo vya kihalifu, wakati mhalifu wa Mkuranga yeye hajui kama sasa hivi yuko wilaya ya kipolisi ya Mbagala wakati anafanya tukio la kihalifu. Mhalifu wa Kisarawe hajui kama sasa ameingia wilaya ya kipolisi ya Chanika wakati wa kufanya uhalifu. Kwa hiyo na sisi tumekubaliana katika kukabiliana na swala la usalama katika mikoa yetu hii ya kipolisi, hatutaweka mipaka. Tutamfuata mtuhumiwa eneo lolote alilopo katika maeneo yetu, tutamkamata, tutahakikisha kwamba mifumo ya kisheria inazingatiwa na wote wanachukuliwa hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani. Jeshi la polisi kupitia mikoa hii ambayo nimeitaja linawaomba, tunarudia, tunawaomba wananchi ambao wamesaidia kufanikisha kwa operesheni hii waendelee kutupa ushirikiano, watupe taarifa. Tunaahidi taarifa zao zitakuwa ni siri, na sisi tutatunza siri, tutazifanyia kazi ili maeneo yetu ambayo ni mikoa na himaya za kipolisi ziendelee kuwa salama.